Madam Senator, mimi nataka nikuhakikishie hiyo grupu ulikuwa nayo yote ni goons ya squatters na hakuna mmoja alikuwa genuine member. Kwa hivyo nakuomba tafadhali, if you have an issue uniite, tukae chini na nikuonyeshe kila kitu yote vile utafanya. Tena nikirudia na kuomba tena, iko vitu tatu ile muhimu ya Katelembu. If you are the leader, I would have request you to support. Moja is an issue of title deed. Whatever you are doing, Madam Senator, believe it or not, you are interfering with the genuine and very important exercise of giving people the title deeds. Na hiyo ukicheza utashangaa milele na milele. Ukijaribu kuharibu hiyo mpango, members wengine watakaa bila titles. Ya pili nikwambie, iko hii mambo ya hiyo squatters unapigania, wako na koti case kotini, wakiwa wamekalia plots za members. So you choose to support the squatters wakalie shamba ya wenye members, ama ukubali hiyo itatuliwe na koti iamue, either squatters or members. Sasa wewe ukiingilia na upendeleo ya kusema squatters lazima wapewe shamba na ni shamba ya members, members atafanya nini? Ya tatu, every day we meet or wherever you are, you are pretending you are supporting the Migongoni Water Project. Na ukweli iko, what you are doing, you are interfering with that project. And so far as I'm concerned, I don't know whether now it will take place. Sababu kama wewe unakuja kuingilia mambo ya Migongoni Dam na useme unataka maji na wewe ndio unaingilia na hujui ilianza namna gani, imefika wapi, wewe ni kusema unataka maji. Si uje utafute na uulize even the other departments wakuonyeshe kama iko mtu amenyang'anya shamba yake, tujue ni nani. Sasa wewe ukikaa huko chini na usikie maneno ya propaganda, and again hata hii propaganda unaletewa, I believe it or not, it is not more than five people wale wako na kuletea hiyo maneno, and you bear me witness. Lakini wewe ukitaka kujionyesha wewe ni leader, unafuata maneno ya upuzi, endelea. Yangu mimi nimekupatia mashauri na should I say an appeal, wachane na hiyo mambo ya upuzi. Kama unaona kitu utuite. If there are other leaders in Machakos, we have a mkutano pamoja, not only you alone. There is a county commissioner, there is governor, there is what cooperative officer. How what they are leaders. There is member of parliament. Tunakaa chini na tunashauriana. Hakuna mtu anataka kuchukua kitu kwa nguvu. Mimi yangu ninashangaa we mwenyewe umejitoa kunipiga. Anyway, mi nakuachia Mungu. Thank you very much. Mimi naitwa Wilson Masila Mwema, alias Muthungulule, current chairman of Katelembu Cooperative Society. Ilikuwa ni mwambie Senator Kavindu Muthama aache kuincite members of the society kwa vile mazungumzo yake ile nimepata kama ile aliongea akiwa kwa mazishi huko Kaloleni.
Inaonyesha ana incite members on my behalf, na ndio namuuliza tafadhali uachane na hiyo mtindo kama wewe is a good leader. Mi nashangaa sana, you being a leader, how can you criticize a document from the court na wewe ni leader? Badala ya kuonyesha watu respect ya koti, wewe una dharau maamuzi ya koti. Madam Senator, kwa heshima, mimi nakuheshimu sana, na ningeomba kama uko na issue, evidence moja tu ya vile unasema niko na vichaka ya members, ningetaka unionyeshe shamba moja tu, si mbili, moja tu, yule ana complain juu yangu ya shamba yake, na mimi nataka nikupatie assurance. Ukimleta hiyo mtu, ukileta hiyo mtu aniambie mambo ya kichaka yake, na I'm going to assure you nitamrudishia hiyo shamba yake. Otherwise, mimi ningekuomba tafadhali uniite tuzungumuze kama uko na maneno genuine, na wache kuambiwa maneno na squatters. Sasa wewe ukija useme unapigania squatters, naona history ya Katelembu na squatters inaonyesha nini? Squatters wapewe shamba ya members, hiyo itakuwa namna gani? Tena wewe unasema ati kulikuwa na mkutano ile ilipitisha mambo mingi. Ulikuwa na kitabu gani ile ya kuthibitisha?